Swala la kujadili masuala ya katiba ni swala la kudumu na wala halitakiwi kupangiwa vipindi kwamba kuanzia mwezi huu, mwezi wa 12, tutajadili katiba mpaka ikifika Machi basi. Hata kidogo. Ni mjadala wa kudumu kwa sababu tunataka kuboresha namna tunavyoendesha shughuli zetu kama taifa, kama jamii mbalimbali katika taifa hilo, na kila wakati kuna nafasi ya kuboresha. Ni mjinga peke yake anaweza kudhani kwamba kazi iliyofanyika mwaka 1977 ya kufikiri namna ya kuendesha nchi hii inatosha. Huyu ni mtu, ina maana kwamba kimawazo ni mfu, ni maiti wa kimawazo. Ingawaje anaonekana anatembea, lakini kimawazo huyu ni maiti. Jambo lililotokea jana nikalifanya vizuri, labda kwa ufanisi wa aina fulani, wa kiwango fulani, linaweza kuwa leo linahitaji kurekebishwa. Nguo nilizovaa leo inawezekana kesho nikaziona hazifai hizi, kwa sababu zinahitaji kuboreshwa kidogo. Hata chakula nilichokula, hata gari nililotembelea, au kilimo nilichofanya wiki iliyopita. Kwa hiyo constant renewal, constant renewal ndiyo dalili ya binadamu ambaye ni hai. Umuhimu wa kuzungumza masuala ya kikatiba ni umuhimu ambao uko kila siku, ni wa kudumu, ni wa kila siku, forever. Mjadala unaohusu tunatawaliwa vipi si mjadala wa kupangiwa kipindi cha kujadili. Ni mjadala unaodumu siku zote, na kila unapokumbana na swala lolote lile ambalo linahusu maslahi yako na mustakabali wa maisha yako, lazima ujadili hivi tunaendeshana vipi. Kama ni tumenyang'anywa mashamba au tumekosa chakula au tumekosa maji au hata athari zinazotokana na hali ya hewa duniani, mabadiliko ya hali ya hewa duniani, climate change na nini. Haya yote yanahusu namna gani tunavyotawaliwa au tunavyojitawala, na hasa umuhimu leo ni siku mbili kabla ya tarehe 9 Desemba, jinsi tunavyojitawala.